Inaelezwa wahitimu wa elimu ya vyuo vya kati na vyuo vikuu nchini inaongezeka kila mwaka, huku changamoto ya ajira ikizidi kushika kasi, ambapo kwa mujibu wa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira, vijana na watu wenye ulemavu, Patrobas Katambi, kwa mwaka 2023 alieleza asilimia 12.2 ya vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 35 nchini hawana ajira. Jambo hili linatukutanisha na Esther Constantine, mwanafunzi wa fani ya udereva kutoka taasisi ya Simba wa Yuda iliyopo mkoani Simiyu, ikiwa ni matokeo ya uwekezaji kati ya serikali na sekta binafsi ukilenga kuwapa maarifa vijana kukabiliana na changamoto ya ajira.
Nilitamani kuwa na fani tofauti na kitu ambacho nimekisomea ikiwa kama taaluma. Na kitu kingine kilichonihamasisha mimi kusoma udereva ni kwamba nimeona wadada wengi wakiwa wanafanya driving, lakini pia wapo ambao walikuwa wakiendesha magari makubwa kama mabasi. Kwa hiyo nilipoona hivyo nikaona kwamba kama wapo wanawake kama mimi wana uwezo wa kufanya hicho kitu na ni kitu ambacho na mimi nilikuwa nakipenda, nikaamini kwamba kumbe naweza pia nikafanya.
Esther akiwa mhitimu wa kada ya maabara ya binadamu akifanya kazi katika sekta binafsi katika halmashauri ya wilaya Busega, yeye na wenzake wanaona tija kusoma fani ziada ili kukabiliana na changamoto hii.
Mtazamo wa watu upo tofauti. Kuna watu wanasema sasa unajifunza dereva huna hata gari inakusaidia nini? Kwa hiyo hiyo ni mitazamo ya watu, lakini wapo watu ambao wanaelewa umuhimu wa kuwa na fani, wanakupongeza na kuona kwamba umechukua maamuzi mazuri na ni faida pia kwangu, lakini pia hata kwa jamii.
Kupitia mafunzo kwenye taasisi husika ambazo zinatoa mafunzo ya udereva, ili tunapokuwa tunafanya hii kazi ya udereva tufanye kwa uhakika na kwa ubora zaidi.
Ni mtu yoyote tu anaweza kuja kujifunza, kwa sababu inakuongezea ujuzi na inakupa uwanda mkubwa wa kuenda kufanya vitu vingi.
Licha ya kuwepo kwa nadharia kwa baadhi ya vijana kuamini kazi za ofisini zaidi, bado wadau wanaona mwanga kama ukiwepo msukumo utakaosaidia vijana wengi kuhudhuria katika vyuo kupata maarifa ya ufundi mbalimbali.
Leo wengine wana ofisi zao, wamenufaika, wana uwezo wa kutengeneza mambo mbalimbali ambayo ni ile sio ile ya kukalili kulia serikali serikali, kupitia kujiajiri wamepata kunufaika sana. Kwa hata wao wametengeneza hamasa kwa watu wengine pia. Tunaendelea kuwapokea wengi kuja kujiunga na chuo hiki, kwa maana wanapata fani, wanapata ujuzi, wana uwezo wa kuenda maisha yao pasipo kutegemea mtu yeyote. Kwa hiyo fani ni nzuri, kwa maana hata sisi tuna uwezo wa kuendesha maisha yetu, sio kwa kutegemea namna nyingine, hata kwa fani tu.
Kazi, kupata kazi sio mpaka uwe umesoma au umesoma tu, maana unaweza ukakosa kazi kama huna aina yoyote ya ufundi, maisha yako yanaweza akaenda vibaya sana. Lakini kama una elimu yako ya ufundi, unaweza ukafanya kazi sehemu yoyote ile. Mtu amekuja anaomba, bana wewe si ni fundi bana, naomba ukanifanyia wiring nyumba yangu.
Tumejikuta elimu yetu ikiwa centered au ikijielekeza na kujikita zaidi kwenye kuandaa wafanyakazi badala ya kuandaa watu wanaweza kutengeneza kazi. Sasa wafanyakazi, kazi zimeandaliwa na nani? Kwa sababu kazi zinatoka kwenye mazingira. Mtu kuwa na ujuzi inamsaidia kuweza kutengeneza kazi kwenye jamii na kupunguza swala la kutegemea kwenda kuajiriwa.
Mahali hapa tunafundisha ujuzi mbalimbali na sana tunamjengea mtu kuwa na uhakika wa nini anaweza kufanya kwa ajili ya kuweza kupambana na maisha ya leo, aweze kuajiriwa ama kujiajiri mwenyewe na kuendesha maisha yake binafsi kulingana na fani zile ambazo anaenda kujifunza. Fani zenyewe zipo nyingi, kuna mechanics, kuna welding, kuna bomba, kuna fundi wa umeme, kuna fundi wa kushona nguo, kuna udereva, kuna computer course. Hivi vyote vinaweza vikamsaidia yeye kuweza kumudu maisha yake. Kwa mfano, kuna swala la kompyuta hii leo tunaona kuna vitu vingi mtu anaweza kufungua mtu binafsi sehemu ya kuweza kujiendeshea shughuli zake mbalimbali, kuna stationery, akaweza kubani miziki kwa sababu anafahamu kutumia kompyuta. Hapo tayari atakuwa amekwisha kujiajiri, lakini bado atakuwa na nafasi ya kuweza kuajiriwa kwa sababu amesoma Na akaelewa vile vitu ambavyo amevisoma.